So once again, the 1500 meters is Patrick Kipsang, Peter Kipkorir, Dennis Rono, Evans Biwott, Ezekiel Letaya, McDonald Kipruto, Stephen Masinde, Ezekiel Korir, Victor Kiptum, Newton Kipkurui, Dickson Kipkogei, and Lawi Kiplagat.
Ngoja ngoja nimalize stop.
Shwari kabisa, shindano limeanza rasmi. Shindano la mita 1500 kitivo cha wanaume. Kumbuka baada ya shindano hili litafuata shindano la mita 10,000. Baada ya shindano hili la mita 1500 litafuata shindano la mita 10,000. Baada ya shindano la mita 10,000 litafuata shindano la mita 100. Mita 10,000 waliofika fainali kidogo ni kama wako nusu sawa, maanake hadi kufikia sasa wako katika shada moja. Katika lugha ya Kimene we say they are all in the middle quick, if I'm not wrong. Lakini katika lugha ya Kiswahili mimi ni paka, ndio nafahamishwa na mgeni hapa. Ndiposa nikadokeza kasomea mji mkuu wa Uingereza London, kule alikaa takriban miaka 20. Hivyo basi Kimene anakifahamu kabisa. Basi mambo ndivyo hivyo, wako katika shada moja hadi kufikia sasa, na wanasalia na mita kama 500 peke yake kuweza kutamatisha shindano zima. Maana wakifika katika ile leni ama utepe wa kumaliza, watakuwa wanapokea kengele, ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho. Hadi sasa wote wako katika shada moja, kumbashiri mshindi inakuwa ni shughuli nzito tu, wala si haba.
Let's appreciate these runners, ladies and gentlemen, as they come round for the bell. Let's appreciate them. Men's 1500 meters.
Bila shaka walistahili kufika fainali wote hawa. Kufikia sasa unaona wako pamoja tu. Kujua mbivu na mbichi bado ni shughuli kubwa, lakini labda mambo yatajibaini baini watakapozidi kukaribia karibia utepe. Wanasalia sasa na mita 180 peke yake kutamatisha shindano zima. Ezekiel Letaya yuko hapo katika shada hilo linaloongoza, ni mwanariadha mzoefu, hata tuone mambo yatakuwa namna gani. Ezekiel Letaya.